Mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Pauline Mvunge katika upande wa michezo na burudani, lakini katika lugha ya alama niko na Onesta Molel ambaye anatutafsiria habari hii kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, nikukaribishe sana katika habari kwa usiku huu, na kwa kwanza tuanze huko Dodoma ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza viongozi mbalimbali wa serikali, muhimili wa bunge, mahakama, wanafamilia na waombolezaji kuaga mwili wa spika mstaafu hayati Job Ndugai na kusisitiza kuwa serikali itaendelea kuenzi mchango aliotoa wakati wa uhai wake katika nafasi mbalimbali za utumishi. Taarifa zaidi na Amani Mbando anatueleza.
Ni katika ibada ya kuuaga mwili wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Job Ndugai aliyefariki dunia Agosti 6 mwaka huu, iliyofanyika katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, ambapo Rais Dr. Samia ameshiriki ibada hiyo kisha kuwaongoza viongozi mbalimbali kutoa heshima za mwisho.
Historia itaendelea kumkumbuka pia kama mwanasiasa aliyependa na kuthamini maendeleo ya vijana. Alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana wanapata elimu, na bila shaka miongoni wanaoomboleza hapa leo wapo vijana ambao kama si kwa jitihada binafsi za hayati Job Ndugai wasingeweza kuhitimu masomo yao ya ngazi ya elimu ya juu.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akiwasilisha salamu za muhimili wa Bunge ambao hayati Ndugai ameutumikia kwa miaka 25 tangu mwaka 2000, ameeleza mchango wake hasa katika mageuzi ya kanuni za Bunge.
Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya Bunge, bila kujali chama au eneo alilotoka mtu, inasikilizwa na kuthaminiwa.
Kwa hiyo kwetu sisi tutaendelea kumwenzi kwa sababu ya mchango wake wa kupenda sana haki.
Wasifu wa marehemu kwa kipindi chote cha uhai wake umewasilishwa na Katibu wa Bunge Baraka Leonard, huku Spika mstaafu Anna Makinda akihadithi kumbukumbu nzuri wakati akifanya naye kazi.
Kwa mujibu wa taarifa za tabibu, marehemu Ndugai alifariki kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, kitaalamu wanaita ni septic shock, iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa, severe pneumonia.
Alikuwa mbunifu. Tuliweza kufanya mambo mengi sana tulipokuwa wenyeviti, mimi nilikuwa mwenyekiti kwenye kamati yetu. Tulifanya mambo mengi sana ambayo naona siku hizi serikali nyingine imeyatungia sheria.
Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa, wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mliyoonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya Wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu.
Ibada ya kuuaga mwili huo imeongozwa na askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika Dr. Dickson Chilongani, na kisha mwili ukasafirishwa kuelekea wilayani Kongwa kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika kesho Agosti 11. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Naam, shukran sana Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za wizi wa kuvunja na kuiba zaidi ya shilingi milioni 100, huku jeshi hilo likifanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 82 zilizoibiwa katika tukio lililotokea eneo la Salasala wilaya ya Kinondoni. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu anatueleza.
Na zingine walikuwa wameshafanyia manunuzi ya vitu mbalimbali vikiwemo viwanja na kufyatua matofali.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro amewataja watuhumiwa wao kuwa ni Matias Charles Joakim maarufu Chagila mwenye umri wa miaka 24 pamoja na Kasimu Abdalla maarufu Kipae miaka 30, wote wakazi wa Salasala wilaya ya Kinondoni.
Baada ya tukio hili walitoweka kwa maana ya kwenda maeneo tofauti tofauti, na jeshi la polisi kuendelea na ufuatiliaji, na hatimaye walikamatwa wakahojiwa kwa kina.
Baadaye wakaweza kukiri na kuonyesha maeneo ambayo walikuwa wameziweka pesa hizo. Pesa taslimu zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 80 zilipatikana na zingine tayari walikuwa wameshaziweka kwenye simu zao.
Aidha, jeshi hilo pia linawashikilia watu wawili wanaotuhumiwa kwa kuhamasisha wizi wa pikipiki na baadaye kuzipokea na kuuza katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hamadi Mohamed Kamea au maarufu kama Mpemba, huyu ana umri wa miaka 49, mkazi wa Kigogo, na mwingine alifahamika kwa jina la Abdul Ramadhani maarufu kama Ali mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkazi wa eneo la Yombo. Hatua ya awali wamekutwa na pikipiki mbili wakiwa kwenye harakati ya kuziuza na upelelezi zaidi unaendelea, na jeshi la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam lina hakika watu wote ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa pikipiki au kuwanyang'anya vijana wa bodaboda pikipiki au kuwajeruhi na baadaye kuwepo kikundi cha watu ambao wanazinunua kwa bei rahisi na wao kuziuza tena kwa bei rahisi. Biashara hiyo itawapa matata, biashara hiyo itawapa matatizo makubwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewatolea wito washirika wake wa Magharibi kuchukua hatua za wazi ili kukomesha uvamizi wa Urusi. Zelensky amesema hayo wakati amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, huku kauli hiyo ikithibitika kuwa Rais wa Marekani Donald Trump atakutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin Ijumaa ijayo huko Alaska ili kujadili namna ya kuvimaliza vita vya Ukraine. Hata hivyo, Rais Zelensky amepuuzia mbali mkutano huo kati ya Trump na Putin, akisema makubaliano yoyote yatakayofikiwa bila kuihusisha Ukraine yatambulia patupu. Ukraine imesema haitakubali mkataba wote wa amani utakaoondoa uwezekano wa kurejesha maeneo yake ya ardhi iliyopoteza. Wakati hayo yakiendelea, Urusi imepanua uwezo wa meli yake ya Baltic, huku waziri wa ulinzi Andrei Belousov akikagua miundombinu iliyoboreshwa ya kijeshi na ulinzi wa pwani katika eneo la Kaliningrad, ambapo ziara hiyo imejumuisha maonyesho ya mifumo ya kuzuia hujuma, mazoezi ya ulinzi wa anga na vikundi vya ufyatuaji risasi vinavyolinda besi kuu za majini, huku jumuiya ya nchi za kujihami NATO imeongeza ufuatiliaji katika bahari ya Baltic na kusababisha kuwa na mvutano wa kikanda. Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe imeweka mkakati madhubuti wa kuhakikisha kuna kuwepo na usawa wa upatikanaji wa walimu katika shule zote ndani ya halmashauri hiyo kwa kuzingatia idadi ya wanafunzi na mahitaji ya masomo. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika hafla fupi ya kuwapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano katika shule ya sekondari wasichana Jokate Mwegelo, kaimu afisa elimu wilaya ya Kisarawe Hassan Matias amesema halmashauri inaendelea kufanya tathmini ya kina ya upungufu wa walimu ili kila shule ipatiwe walimu wa kutosha kulingana na ongezeko la wanafunzi wanaojiunga na masomo kila mwaka.
Tunazo shule za sekondari hapa Kisarawe ambazo zina wanafunzi na walimu 50 na wanafunzi sio wengi kama hapa. Sisi kama halmashauri tumeamua kuhamisha walimu kutoka kwenye shule hizo kuwaleta hapa Jokate Mwegelo. Tunachagua walimu ambao very competent, wanaojiamini, wasiokuwa na mawaa, ili yale masomo ambayo mnaona kuna mwalimu mmoja hapa ana vipindi 20 30, vipindi vile vifanyeje, vipungue.
Mkuu wa shule hiyo Mariam Mpunga amepongeza halmashauri kwa kuonesha usikivu na hatua za haraka katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu, huku wanafunzi waliojiunga kwa mwaka huu wakieleza kufurahishwa na mazingira ya kujifunzia na hivyo kuahidi kujituma ili kufikia malengo yao.
Kama si kulimaliza basi amekaribia kulimaliza. Ameweza kuhakikisha yeye na afisa elimu wetu Nyahori kwamba shule hii inapata walimu wa kutosha ili nyinyi mkapate mada za kutosha na ufaulu wa Kutosha. Brother Matias, thank you very much. Sisi ni wanawake jasiri tunaojielewa na hatuko kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa ajili ya division Minaki, lazima tuwaburuze huu mwaka.
Kutokana na mtiririko wa matokeo hayo, tunakuahidi kuwa tutafanya vizuri zaidi katika matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha pili, nne na sita.
Shule ya sekondari wasichana Jokate Mwegelo ni miongoni mwa shule zinazopokea idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha tano na tayari imeanza kujizolea sifa kutokana na matokeo mazuri ya wanafunzi wake katika mitihani ya taifa. Ahmad Nandonde, Channel 10.
Mataifa kadhaa ya Kiarabu na Kiislamu yamelaani vikali mpango wa Israeli kutaka kudhibiti mji mkubwa zaidi ndani ya ukanda wa Gaza, ikisema hatua hiyo inahatarisha kuchochea mzozo huo. Nchi karibu 20 za Kiarabu na Kiislamu ikiwa ni pamoja na Misri, Saudi Arabia na Uturuki zimesema mpango huo wa kuchukua udhibiti wa Gaza City ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na jaribio la kulazimisha na kuimarisha ukaliaji haramu. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini El Alamein baada ya kukutana na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, waziri wa mambo wa nje wa Uturuki Hakan Fidan amesema ni lazima nchi za Kiislamu ziwe na umoja uliothabiti pamoja na kuhamasisha jumuiya ya kimataifa ili kupinga mpango huo wa Israel wa kutaka kudhibiti mji wa Gaza. Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI inajivunia na ubora wa mbegu alizozifanyia utafiti kwenye zao la zabibu, ikiwemo mbegu ya TARI Makutupora Red ambayo inazaa kwa tija na sasa imeonekana kukubalika na nchi mbalimbali Afrika Mashariki kutokana na sifa ya kutoa mvinyo mzuri na tunda lake linachelewa kuharibika. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Dodoma inatueleza.
Akiongea kwenye maonyesho ya kilimo Nane Nane, mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo TARI Makutupora, ambao ndio wasimamizi wa utafiti wa zao la zabibu, Dr. Almachius James amesema Afrika Mashariki na Kati, Tanzania kupitia mkoa wa Dodoma ndio wazalishaji wakubwa wa zao la zabibu, huku kimataifa mbegu ya TARI Makutupora Red imependwa zaidi.
Zabibu hii ya Makutupora Red imezidi kujivunia sifa mbalimbali kimataifa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu kwa hizi nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, Tanzania hasa Dodoma, tumeendelea kuwa ni wazalishaji wakubwa wa zabibu bora yenye ubora wa kimataifa wa viwango vya kutumia kama matunda na kutumia kama mvinyo.
Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Usafiri wa Anga TCAA-CCC limewataka wakulima ambao wanatumia usafiri wa anga na kupata changamoto yoyote kutoa taarifa ili watatuliwe matatizo yao.
Na katika kuadhimisha maonyesho haya, tunawashauri wakulima wote ambao wanasafirisha mazao mbalimbali ya kilimo kwenda nje ya nchi kulitumia Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Anga pale ambapo wanakutana na changamoto zozote zinazohusiana na usafirishaji wa bidhaa zao.
Nao taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo cha kitropiki IITA wameshiriki maonyesho Nane Nane ikiwa ni sehemu ya kuendeleza kuwaulisha teknolojia za kidigitali, ambapo pia wamekuja na teknolojia ya kugundua magonjwa ya mazao yakiwa shambani.
Tumekuja na teknolojia ambayo inafanya vizuri sana, inaitwa Plant Village Nuru, ambayo hii inasaidia katika kugundua magonjwa ukiwa shambani.
Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inajivunia kuendelea kutoa huduma mbalimbali za usafiri wa mazao ya kilimo na kuboresha uchumi wa mkulima na taifa kwa ujumla.
Uwepo wetu sisi hapa utawafaidisha wakulima na wananchi kwa ujumla kuweza kujua shughuli ambazo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege inafanya katika viwanja vyake na hasa katika kupromoti kilimo na usafirishaji wa mazao na mboga mboga.
Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhi LATRA imeendelea kutoa elimu kwa wasafiri na wasafirishaji, huku wakihakikishia wananchi wanaotumia huduma za tiketi mtandao wapo salama kutokana na mifumo ya wenye vyombo za usafiri kwa mujibu wa sheria inatakiwa isome na LATRA.
Elimu ambayo tumekuwa tukitoa katika banda letu, kuna jambo limewavutia sana Watanzania wengi, ni hili la matumizi ya tiketi mtandao. Kilichofanyika na tulichokubaliana na wasafirishaji, waendelee kuwa na mifumo yao. Hiyo mifumo yao lazima iunganishwe katika mfumo wetu, na ndo kanuni inavyosema.
Chuo cha Elimu ya Bahari Dar es Salaam wameahidi kuendelea kushirikiana na wakulima katika kusafirisha mazao kwa njia ya bahari.
Mazao yanayolimwa na wakulima na mifugo, vyote hivi vinatakiwa kusafirishwa kutoka kwa wakulima kwenda kwenye Masoko ambao ni ya kimataifa. Na kama unavyojua kwamba asilimia kubwa ya usafiri ambao una gharama nafuu duniani ni usafiri wa maji. Hivyo almost 80% ya mizigo yote duniani inasafiri kwa njia hiyo.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya John Malecela mkoani Dodoma, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Naam, shukran sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiangazia huko mjini Harare nchini Zimbabwe, China imejitolea kuunga mkono azma ya Zimbabwe ya kufikia elimu na maendeleo ya viwanda yenye misingi ya urithi jumuishi yenye usawa na ubora. Amesema hayo balozi wa China nchini Zimbabwe Zhu Ding katika ufunguzi rasmi wa maonyesho siku tatu ya Scholastica huko Bulawayo, mji wa pili kwa ukubwa nchini Zimbabwe. Esther Matiku anatueleza zaidi.
Maonyesho hayo yanaangazia elimu, mafunzo na taaluma kwa nia ya kuziba pengo kati ya darasa na ulimwengu wa ushirika, kuwapa wanafunzi na wataalamu maarifa juu ya njia mbalimbali za taaluma na kukuza ujuzi unaofaa kwa tasnia. Zhu amesema China inachangia kikamilifu katika maendeleo ya mabadiliko ya viwanda nchini Zimbabwe kwa kutia nguvu maendeleo ya nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kupitia miradi ya kimkakati ya miundombinu, kuimarisha msingi wake wa viwanda na nguvu kazi kupitia ushirikishwaji wa sekta binafsi wenye kuleta mabadiliko na kukuza mfumo wa ekolojia wa vipaji. China pia iko tayari kubadilishana uzoefu wake katika maendeleo ya kijasusi na bidhaa za kiteknolojia ili kusaidia Zimbabwe katika kuimarisha uwezo wake, ikiwa ni njia ya kuongeza kuwa zaidi ya nusu ya wanafunzi wa Kiafrika nchini China wanasoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati pamoja na kilimo na dawa. Waziri wa Elimu ya Juu, Ubunifu, Sayansi na Teknolojia wa Zimbabwe, Frederick Shava, amesema mafanikio ya China katika kukuza ustahimilivu wa uchumi kupitia mtaala unaokuza urithi wa nchi hiyo unatoa mafunzo ya kuvutia kwa Zimbabwe katika kuunda mfumo wa elimu unaozalisha wabunifu na watoa suluhisho. Shava amesema China inatumia teknolojia ipasavyo kukuza urithi wake na kuziwezesha jamii za wenyeji kutambua na kutumia mali zao za kipekee za asili na kitamaduni kwa utalii wa ekolojia na bidhaa maalum za kilimo, kukuza utambulisho tofauti wa kikanda na uchumi wa ndani unaostahimili. Witness Matiku, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Witness Matiku kwa taarifa hiyo. Taasisi zisizo za kiserikali zinazojihusisha na utetezi wa haki za wanawake na watoto zimesema zitaendelea kushirikiana kwa karibu na serikali ya awamu ya sita ili kuhakikisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi yanayolenga ustawi wa jamii yanayotekelezwa kwa ufanisi. Kutoka Arusha, Jamila Omar anatueleza.
Viongozi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Mtetezi wa Mama mkoani Arusha wamesema kuwa wamefarijika na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha maisha ya wanawake na watoto, lakini wakasisitiza haja ya kuendelea kuungwa mkono kwenye utekelezaji wa miradi ya kijamii. Wameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la taasisi ya Mtetezi wa Mama wilayani Karatu mkoani Arusha.
Tunashirikiana na serikali kwa 100% kwamba tunapokwisha kutafuta kura za Rais Samia zikajaa, Rais Samia anakwenda kuwateua viongozi wote mnaowafahamu ngazi za serikali. Kwa maana hiyo, viongozi wote wa serikali niwaombe kwamba shirikianeni na shirika hili la Mtetezi wa Mama, kwa kuwa ndilo shirika ambalo linakwenda kutafuta kura za Rais Samia ili aweze kuongoza kwa kishindo na aweze kuwachagua nyinyi.
Mheshimiwa Bashe, naomba mnisaidie niweze kupata sapoti ili niweze na mimi kuajiri wenzangu, vijana wenzangu wajitoe kwenye matukio ambayo sio sahihi na wengi waende shambani.
Miongoni mwa matarajio ya taasisi hiyo ni maboresho zaidi katika sekta ya elimu, afya na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, wakisema mafanikio ya serikali katika nyanja ya kijinsia yameleta matumaini mapya.
Juhudi ambazo zinatekelezwa chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukigeuka tu hapo nyuma, ndugu mwandishi, Hii ni shule mpya ya sekondari ambayo imejengwa kwa juhudi za Mama Samia.
Jamila Omar, Channel 10, Karatu, Arusha.
Na mtazamaji, huko mkoani Mara, serikali imewataka watendaji wa kata na vijiji pamoja na wataalam wa lishe kujitathmini kuhusu uwajibikaji wao, huku wakisisitiza umuhimu wa kutoa elimu kwa jamii ili kukabiliana na hatari ya utapiamlo kwa watoto wadogo. Musa Makali anaripoti zaidi kutoka huko Mara.
Ni katika kikao cha tathmini ya lishe kwa robo ya nne, licha ya halmashauri ya wilaya Musoma kufanya vizuri katika afua za lishe chini ya uratibu wa afisa lishe Bundi Clement, katibu tawala wilaya, kwa niaba ya mkuu wa wilaya Musoma, anawataka watendaji wengine kutokukwamisha jitihada za kuboresha lishe kwa wananchi.
Sasa tunapofanya tathmini, wakati huo huo na wewe ujifanyie tathmini kwenye eneo lako kwamba wapi umefeli na kwa nini umefeli. Sasa na ufanye nini sasa ili hiyo hali isijirudie. Lakini pia unajilinganisha kwamba kama jirani yangu amefanikiwa, kwa nini mimi nifeli?
Kwa hiyo rai yangu tu tuendelee kwa hapa tulipofika, tumefika pazuri, lakini tuendelee kukaza sasa ili twende pazuri zaidi. Tumeona 2022 tulikuwa wapi, 2023 tumefika wapi, 25 tuko wapi. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba 27 huko 26 mambo yatakuwa mazuri.
Na hapa swala la wanafunzi kupatiwa chakula wawapo shuleni linatiliwa mkazo.
Hicho chakula watoto wamelima, basi wafaidike jasho lao. Hapo sasa ndio afisa elimu, ndio maana na wewe umo umo ili usikie kule yanakotokea shuleni. Tumeona hapa eti 23,000 tu 3,000 tu inaleta shida kwenda kusaga chakula cha watoto. Ni jambo la ajabu.
Tulikotoka tunapajua, tuliwahi kuwa wa mwisho kabisa katika mikoa 26 mwaka juzi, na sasa tunaongea lugha nyingine. Kwa hiyo hatutamani kurudi nyuma, tunataka kwenda mbele.
Ingekuwa green ingekuwa ni good performance, lakini hapa ni wastani. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada. Hata shule ambazo zinatoa chakula sio 100% watoto wanapata chakula.
Na baadhi ya watendaji wa kata wanaahidi kutekeleza wajibu wao ipasavyo katika utekelezaji wa afua za lishe kwenye maeneo yao.
Na maagizo, tunashukuru viongozi wametoa maagizo ambayo kimsingi tunatakiwa tuyafanyie kazi.
Kwa hiyo wanapokuwa wanakwamisha ile jambo kwa maana ya kutokusaini zile sheria, tafasiri yake ni kwamba wanasababisha wananchi kutokuchangia chakula na hivyo basi hupelekea watoto kutokula shuleni.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Na mtazamaji, na taarifa yake hiyo Musa Makali kutoka Mara ndiyo inayotupa wasaa kwenda kuungana na Pauline Mvungi katika upande wa michezo na burudani, akija hapa kutupasha zaidi. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, endelea kusalia nasi.